Kuna vitabu vya dini vingine vinaeleza kabisa viongozi wa dini walioa wake wakiwa na miaka 6. They don't talk about that. Bora Yesu hata kuoa kuoa. Wengine walioa miaka 6. Ndio unaona vitoto vidogo, yani uhuni wa mama ndio uhuni wa mtoto ndio uhuni wa mjukuu, yani life is chaotic. Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi. Yani.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Sasa na imani watu wanaendelea kuelimika kupitia shekhe ambaye pia leo ni mgeni wetu, Shekhe Suleiman Mbogo. Shekhe, nahitaji tubaki hapa hapa katika masala mazima ya ndoa, tuyalete upande wao sasa. Ndoa kwa upande wa Wakristo ikoje, na kama ipo kwa utaratibu gani?
Kwanza mimi niseme kwa mujibu wa swala la ndoa, kwanza hakuna Mkristo anaweza akatutolea mafundisho ya ndoa ndani ya Biblia, kwa sababu hakuna andiko, hata mimi nalitafuta, inayosema Wakristo oeni. Likipatikana mimi nalitadi.
Naomba urudie hapo.
Narudia, kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia hakuna fundisho inayomfundisha Mkristo taratibu za kuoa, na kama alipo hata mimi nalitafuta sijaliona, na kama alipo mimi niko tayari kulitadi, nimfuate yule yule kanjanja yule nikamuunge mkono. Hakuna andiko lenye uthibitisho, kwa sababu neno wa Kristo lenyewe lilikuja baada ya Yesu kuondoka, kwa sababu wakati Yesu yupo hakuna kitu kinaitwa Ukristo, hakikuwepo. Na ndio maana ukisoma 11:26 Matendo nasema tunaona pale Petro walivyokutana wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi wakaitwa Wakristo mara ya kwanza Antiokia, Ugiriki huko, sio Yerusalemu. Kwa hiyo ukitazama mafundisho, kwa mfano ukisoma Qur'ani sura ile ya 4 aya ya 3 inatuambia oweni miongoni mwa mnaowapenda wawili, watatu au wanne, na ikiwa hamna uwezo wa kuwafanyia uadilifu basi oweni nini? Mmoja. Sasa Wakristo kwa mtaani tu wanatuambia unatakiwa uoe mke mmoja, lakini maandiko hayasemi hivyo. Mfano ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura 29 aya ya 5, naomba tukisome Yeremia 29, Yeremia 29:5, 29:5 inasema, kwa hiyo kwa wale wenye kufuatilia tunasoma Yeremia 29:5, tuanzie 5 hapa, tutaenda mpaka 6. Nasema inaanza kwanza, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake, oweni wake mkazae wana mabinti, naona kawaozeni wake wana wenu. Sasa hiyo oweni wake ni wingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia mke ni zaidi ya mmoja, sio kamke kamoja. Kwa hiyo kamke kamoja ni udhaifu tu. Kwa hiyo tumeambiwa hapa kwa mujibu wa maandiko oweni wake. Sasa Wakristo wanapinga ndoa ya wake wengi, lakini kwa mujibu wa maandiko wa amri inakuja oweni wake, manake ni wengi hapo. Kwa hiyo hakuna Mkristo anakubaliana na andiko hilo, na kama anakubaliana na andiko hilo tukakubali utaratibu wanao. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia hakuna sehemu kuna muongozo wa mwanamke kuolewa ndani ya Ukristo, na kama upo watuletee. Mimi sijauona katika kusoma kwangu, mimi sijauona na hakuna andiko, na kama alipo watuletee, ikiwezekana watuletee, si tuko tayari kujiunga nao kama uthibitisho utakuja. Kwa swala la kuoa kwa mujibu wa utaratibu, ni mafundisho tu ya kawaida, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia hakuna sehemu Mkristo anaambiwa oa, amri hiyo haipo.
Sasa hapo hapo nataka kujua kama kweli maandiko hayo kwa ushahidi hakuna. Je, wao wanafanya kwa utaratibu wa nane au kwa fikra zao?
Kwanza mimi niseme Wakristo wengi hawafuati maandiko na hakuna ushahidi kwamba kuna sehemu wanafata. Labda tu watuambie kuna utaratibu wanaofuata nje ya maandiko ndio tutakubaliana. Mfano Tunaambiwa katika Biblia, maandiko yanasema ikiwa mtu yuna wake wawili. Hilo ni Kumbukumbu la Torati hilo. Ngoja tulifunue hapa.
Ndugu wafuatiliaji wa channel hii ya Ustadh Shafii Online TV, tunaye na tunaendelea kuwa naye Shekhe Suleiman Mbogo katika yale yote ambayo yamezuka hapo awali, na leo tumekuja kuzungumza pamoja naye akiweza kuyatolea ufafanuzi, lakini kwa ushahidi wa maandiko pasi na kutumia akili yake, kwa maana kwa utashi wa akili yake. Na hapa tunaenda kusoma andiko ambalo ametutafutia kwa mada hii ambayo tunaendelea kuizungumza. Naam Sheikh, tuendelee.
Kwa hiyo 21:5 Kumbukumbu la Torati nasema, akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule alimzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo atakapokuwa kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, asimuweke mwana ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele yake mwana asiyependwa. Kwa hiyo Mungu akapanga paka sheria kwamba mtu akiwa ana wake wawili, lakini kuna mmoja anampenda mwingine hampendi, na wale wote wake wana watoto, basi yule mwanamke mwenye mtoto ambaye hapendwi, basi katika kuwekwa katika kurithi awekwe ndio mtoto wa kwanza. Yaani awekwe katika kurithi awe ndio mtoto wa kwanza kupewa. Kwa hiyo Mungu anatambua mke zaidi ya mmoja, na ndio maana akapanga sheria. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura 25, 21 aya ya 15. Kwa hiyo taratibu za ndoa kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia hakuna Mkristo anazifuata.
Sawa sawa. Sasa swali langu, wanasema kwamba uliwahi kutoa andiko hapa wakati tunaendelea na mada yetu kwamba Yesu anahimiza kwamba yeye ni mpole na wamfuate yeye kwa yale ambayo yote ambayo maandiko umeyasoma. Tuje kwa Yesu ama tumuulize Yesu yeye katika swala la ndoa, kwa sababu yeye ndo anatakiwa afuatwe. Yeye ameoa hajaoa? Na kama Yesu hajaoa, hawa ambao Yesu anataka wamfuate yeye, wao kuoa wanamfuata nani?
Kwanza, kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, Yesu mwenyewe hakuoa. Lakini kwa nini hakuoa? Kwa sababu alipatwa na dharura. Sababu Yesu hakuishi ule muda ambao alitakiwa aendelee kuishi. Ndio maana ukisoma Qur'ani sura ya 3 aya ya 55 kwamba Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, kwa sababu kwamba walitaka kutafuta kumuua. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Isa kwamba hakika nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao Mayahudi, kisha nitakuleta kwangu. Kwa hiyo Yesu mpaka sasa hivi maana yake yuko wingu wa tatu, mbingu ya tatu. Na Yesu atarudi tena duniani kwa sababu aje kukamilisha muda wake, na kwa mafundisho ya Mtume swalla salama, maana yake Nabii Isa alayhi salatu wasalamu atarudi. Atakaporudi maana yake ataishi, ataoa na atazaa watoto. Baada ya hapo ndio atafuatia matukio mengine ya kiyama. Na ndio maana Qur'ani inaeleza kwamba hakika kuja kwake Nabii Isa ni alama ya kiyama. Kusoma 43:61 ni alama ya kiyama kuwa kinakaribia. Sio kwamba kiyama tayari kuja Isa, ila kinakaribia. Kwa hiyo Yesu akirudi ataoa na atazaa watoto na hakuna mashaka kabisa. Kwa hiyo kuto kuoa kwake ni kwa sababu ya dharura, lakini mafundisho ya kwamba aliwaambia Wakristo muoe hakuna ndani ya Biblia. Kwanza Yesu na Ukristo ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa sababu maandiko haya yako wazi, ndio maana tumeona kwamba kwa mujibu wa mafundisho mke ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho, na huu ndio mafundisho ya Uislamu unavyotaka, kwa sababu hata Ibrahim alikuwa na wake zaidi ya mmoja, kulikuwa na Sara na Hajiri, na hata tunaangalia Yakobo naye alikuwa na wanawake wawili, tena alikuwa na wake wanne. Musa alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hao wote walikuwa wanafata mafundisho sahihi ya Uislamu, lakini mafundisho ya Ukristo katika kuoa hayo hayapo. Na ndio maana hata huyu jamaa huyu Kanjanja huyu anayefanya eti muujiza mazingaombo yake ya kupuliza gesi, kwanza ni mtu ambaye anajeuri, kwa sababu nimeona hata kwenye ile clip ilivyoonyeshwa kwamba yeye anasema anayetaka kuongea naye kwanza ana elimu gani, anakaa nyumba ya kupanga ama nyumba yake, anajuana na nani, ana usafiri gani. Hebu jiulize kwanza haya maswali haya. Hivi huyu kweli mtumishi wa Mungu? Sasa mimi naona hebu tumtazame Yesu kwanza hapo. Je, Yesu naye alikuwa na mafundisho hayo? Na haya mafundisho yeye katoa kwa nani? Kwa mfano, nataka mimi tuende sana kwa ushahidi na Wakristo wafuatilie maandiko na wayasome maandiko.
Hebu kwanza tuanze na Mathayo 8:20. Mathayo 8:20 inasemaje?
Bado tupo na Shekhe Suleiman Mbogo na hapa anataka atusomee andiko Mathayo 8:20 kwa mujibu wa mada ambayo leo tunaizungumzia.
Mathayo 8:20 inasema, Bwana Yesu anatuambia hivi, Mathayo 8:20 anasema, Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Na ndio maana hata swali kwamba Yesu alioa, Yesu alikuwa hawezi kuoa kwa sababu alikuwa hana pa kulala pia. Sasa wewe uoe wakati wewe ni msela, huna pa kulala, utaoa mke utamweka wapi? Kwa hiyo kwenye ile swali lako kwamba je, Yesu alioa, nikakwambia Yesu alikuwa kwenye dharura, kwa sababu hata yeye mwenyewe uwezo wa kupanga chumba alikuwa hana, sababu alikuwa ni mtu wa kukimbia kimbia, Mayahudi wanamtafuta wamuue. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anathibitisha, ukisoma Mathayo 8:20, Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Sasa akioa mke atamweka wapi? Lakini haya yote yule jamaa ndo ameyataka kuyachokora na sisi tunaamua kufundisha. Kwa hiyo ile jeuri ya kwamba huyo anataka kuongea naye anaishi kwenye nyumba gani? Tumwambie kwanza Yesu alikuwa hana pa kulala. Kwa hiyo Yesu angekuwepo alikuwa hana uwezo wa kuongea na huyu jamaa, kwa sababu Yesu alikuwa pa kulala hana, hata kupanga, acha kupanga, pa kupanga pia hata hela ya kupangia alikuwa hana. Sio hilo tu. Hebu tusome Luka. Kwa sababu ameyachokora, ameingia kwenye mfumo wetu na sisi tunamuingiza kwenye mfumo. Hebu tusome Luka 21:37. Angalia maandiko yanavyosema. Inasema 37. Sikilizeni maandiko wenye kufuatilia channel hii. Anasema basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Yesu alikuwa analala mlimani huko. Yaani sasa hivi ukienda sehemu za milima milima, hata mimi Tanga kule kuna baadhi kuna milima wanakaa kama nyani kule. Yesu ndo alikuwa anaenda kulala milimani. Sasa huyu jamaa anayesema kwamba anataka kuongea naye, kwanza anakaa nyumba gani, amepanga au ana nyumba yake mwenyewe? Tunamjibu hapo, Yesu alikuwa analala milimani. Kwa hiyo Yesu angekuwepo Mungu wako, ungekuwa na uwezo wa kukutana naye? Kwa hiyo jamaa ni kanjanja, huyu afuate maandiko. Na sio hilo tu. Anasema yani ile kwanza kubagua bagua. Ukisoma kitabu cha Mithali, mimi natoa ushahidi na Wakristo wafuatilie, ili huyu jamaa mimi nataka kumuonyesha kabisa hayumo kwenye maandiko na hawezi kukubali mdahalo. Soma kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 5. Andiko na linukuu inasema hivi: amdhihakiaye maskini humsuta muumba wake, naye afurahiaye msiba hata kosa adhabu. Kwa hiyo ukimdhihaki maskini unamsuta aliyekuumba. Kwa hiyo mimi nakwambieni huyu jamaa huyu ni kanjanja huyu, huyu hata maandiko hajui. Lakini kama hiyo haitoshi, ukisoma kitabu cha Marko, mimi natiririsha maandiko tu ili kwamba muone huyu jamaa hayumo kwenye maandiko. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 2 aya 16, naomba niinukuu. Marko sura ya 2 mstari wa 16 inasema, 16 inasema na waandishi na Mafarisayo walimuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi. Hao waandishi hao na Mafarisayo walimuona Bwana Yesu anakula, sio kukaa tu mbali na watu, anakula na watoza ushuru na wenye dhambi. Walimwambia wanafunzi wake, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yaani wale waandishi wanaouliza wanafunzi wa, huyu mwalimu wenu vipi, mbona anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Yaani watoza ushuru walikuwa ni watu dhalili sana. Wale tax collector wale, watu wa kodi walikuwa ni watu dhalili kwa zama hizo. Kwa hiyo na wale wenye dhambi, lakini Bwana Yesu alikuwa anakaa nao chini anakula nao. Yesu alipoyasikia haya maneno, aliposikia akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu aliwafuata watu dhalili. Sasa huyu jamaa anajigamba eti tajiri. Hivi wewe ana utajiri gani wewe? Kwanza mimi nina wasiwasi utajiri wake ule, huo anaojisifu nao huo, kwamba ana magari, anabadilisha magari mengine hayajui. Huo mimi nahisi kwanza ule ni wa mazingara, kwa sababu hebu muangalie hata sura yake na uso wake.
Yaani hata uso wangu una afadhali, mimi sina kitu. Yaani ukiangalia ni sura kama ya motoni kabisa hivi. Yaani sura ishaanza kuungua bado yuko duniani. Kwa sababu ya majigambo tu ya kuwakebehi wa maskini na kujionyesha yeye eti ana uwezo anafanya muujiza. Angalieni sura yake kwa watu ambao wanamtazama, muangalie. Yaani sura ishaanza kuungua bado yuko hai. Huyu labda asilimu ndio atasalimika. Lakini kinyume na hivyo, kwanza duniani hakuna muujiza. Sasa hoja ya magari namjibu hivi. Yesu alivyosema 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sababu Yesu alikuwa ni mnyenyekevu, watu tujifunze kwake. Ukisoma 12:12 kitabu cha Yohana, Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda. Na ndio pale wana ule wimbo wao wanasema hosana, hosana ndiwe mbarikiwa. Yesu pale wakati anakuja Yerusalemu katika sehemu aliyozaliwa akiwa amempanda mwanapunda, ndio watu wakawa wamemtandikia nguo, akawa anapita juu, wakamwambia hosana, hosana ndiwe mbarikiwa. Yesu alipanda punda. Sasa yeye anajisifia na magari wakati Mungu wake Yesu kapanda punda. Huyu angekuwa mjanja, angekuwa anakuja na punda ndio atuonyeshe, angalieni punda wangu, sio magari. Kwa hiyo
Maana mfano wa Mungu wake.
mfano wa Mungu wake. Kwa huyu na Yesu sawa na bangi na polisi. Yaani huyu mtumishi anayejiita huyu na Yesu ukiwalinganisha sawa na bangi na polisi, ni kitu ambao ni mbali kabisa. Kwa hiyo huyo sio mtumishi wa Mungu, huyu ni kanjanja, na akaamua kuwachokola Waislamu kwa kutegemea eti angemtaja Aisha, si tungeogopa tusiseme. Lakini tumemfafanua vizuri maandiko, tumesoma hadithi ya Mtume swalla salama na inathibitisha kwamba Aisha alikuwa ni msichana, tena anasema mwenyewe. Kwa hiyo hakuwa katoto kama wanavyosema. Na angekuwa katoto leo kuna makabila mfano wa Masai. Masai mwanamke akiwa na mimba anaenda kutoa mahali. Mtoto hajazaliwa hapo. Akizaliwa mtoto wa kiume basi mahali bado inasubiri mpaka ashike mimba tena. Akizaliwa wa kike mkewe. Hawashangai huko. Kwa hiyo hoja ya kumuingiza Yesu, kumuingiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukio la Aisha katika ile tukio lake anayosema ni muujiza, yale mazingaombwe. Huyu lengo lake si kwamba ni kufananisha ni muujiza. Alikuwa na lengo la kuwatisha Waislamu kwamba wakitajiwa Aisha tutanywea. Sasa kumbe wenzie si wajanja, sisi ni wasomi kuliko yeye. Kwa cha msingi, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kazia hapo anasema there was no prophet among the prophets but was given miracle because of its people had belief or had security. For if what I have been given, yani kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nilichopewa, kwa sababu manabii wengi walipewa miujiza lakini ilikuwa ni temporary, ni miujiza ya kupita tu ambayo mwanadamu hawezi kuiga. Lakini muujiza halisi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na miujiza yeye aliyoifanya, tukio la mwezi, matukio mengi, vitu vingi alivyofanya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muujiza mkubwa ni wahai, bimaana Qur'an. Na hii Qur'ani ina muujiza mkubwa sana. Na nitarudi tena katika studio hii tuanze kuonyesha miujiza ya Qur'an, na kila mtu ataamini kwamba haya kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni muujiza ambao unaishi. Anasema al-mu'jizatul khalida, the eternal living miracle. Kwa hiyo the eternal living miracle is the Quran. Kwa hiyo Qur'ani ndio muujiza. Kwa hiyo hakuna muujiza uliobakia, ni vibweka na mazingaombwe na mazingaa mazingaa na uongo. Leo wachawi wanaweza kujigeuza paka, hatuseme muujiza.